Karibuni katika breaking news hii ambayo nimeipata muda mfupi uliopita, ambapo taarifa kutoka huko nchini Tanzania zinaeleza kwamba Rais John Pombe Magufuli amefariki. Taarifa zilizopatikana ni kwamba amefariki katika hospitali ya Mzena, hii ipo jijini Dar es Salaam. Hii hospitali ipo chini ya idara ya usalama wa taifa na imekuwa ikiwahudumia viongozi mbalimbali. Kwa hiyo Rais Magufuli alikuwepo hapo na amefariki jioni hii ya leo majira ya saa 11 jioni. Lakini pamoja na taarifa hii ya kifo chake ambayo kwa kweli ni ya kusikitisha, katika kifo huwa hatuangalii matendo ya mtu. Pengine kuna watu ambao wanaweza wakafurahishwa kutokana na hali ilivyokuwa nchini Tanzania katika kipindi cha miaka 6 au 7 hivi, ambapo utawala wa Rais Magufuli ulitawaliwa na rekodi zisizopendeza. Lakini kidini ni kwamba kifo kinatuleta pamoja, kinatufanya tuomboleze na kumwombea marehemu apumzike mahali pema peponi. Lakini hata hivyo, taarifa hii ya kifo imeambatana na hali ambayo baadhi yetu tuliitarajia kwamba ingeweza kujitokeza. Moja ya sababu ambazo zimefanya taasisi kama hii ya idara ya usalama wa taifa kujaribu kuficha hili swala la ugonjwa wa Rais Magufuli pamoja na tukio hili la sasa ni ukweli kwamba kulikuwa na maandalizi yanafanywa ya kupandikiza watu, kwa sababu kuna mengi yametokea katika miaka hii 6 mpaka 7 ya utawala wa Rais Magufuli. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanafanya maandalizi ya kuangalia namna ambavyo hata kuondoka kwake hakutowaathiri. Kwa hiyo taarifa nilizonazo zinasema kwamba makamu wa rais Mama Samia Suluhu hajafahamishwa kuhusiana na kifo cha Rais Magufuli, kama nilivyosema, kilichotokea leo jioni majira ya saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hajafahamishwa kuhusu taarifa hizi ambazo ni kinyume na utaratibu, kwa sababu yeye kama makamu wa rais anastahili kuwa naibu rais hadi hapo taratibu nyingine zitakapozingatiwa. Sijui katiba inasema vipi kuhusu swala hilo, lakini kuna mpango ambao unafanyika wa kujaribu kama kumwepuka vile na kuingiza watu wa namna hiyo. Sasa taarifa zinasema kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, huyu bwana anaitwa Diwani Athumani, pamoja na daktari wa rais anaitwa Professor Mchembe, wamekaa na mwili wa marehemu mpaka sasa na wanapanga makamu wa rais wanayemtaka ambaye ametajwa kuwa anaitwa Bwana Chamuriho. Hili jina nimewahi kulisikia lakini sijui huyu mtu ni nani. Kwa hiyo ndio huyu mtu anataka ashike hiyo nafasi ya makamu wa rais. Sasa unatolewa wito kwa kumlinda Mama Samia, lakini pia kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na umetolewa wito wa Tanzania kesho kwenda katika hospitali ya Mzena kushinikiza katiba ifuatwe. Hili ni swala ambalo nadhani pia katika maelezo ambayo nilikuwa nikiyatoa siku mbili tatu kuhusiana, mimi nilikuwa nikifuatilia kwa karibu sana swala hili, na katika kufuatilia huku pia nimekumbana na matatizo hapa na pale. Baadhi ya watu wamekuwa wanaleta kashfa na matusi kwa sababu walikuwa wanaongea vitu kutoka hewani. Mie tangu mwanzo nilikuwa napata taarifa za kuaminika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na moja ya vitu ambavyo pengine nimebaini katika tukio hili ni kwamba idara yetu ya usalama wa taifa iko legelege sana, kwa sababu baadhi ya idara za usalama za taifa za nchi jirani zinafahamu mambo mengi sana kuhusiana na idara yetu au nchi yetu, pengine zaidi ya idara ya usalama wa taifa yenyewe inavyofahamu. Na hata hili swala la pengine kungekuwa na hujuma dhidi ya Mama Samia ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vime raise concern kwa idara za usalama za taifa za nchi jirani. Kwa hiyo hali kwa sasa ndio hivyo. Fact tulizokuwa nazo ni kwamba Rais Magufuli hatupo naye, na pengine hii taarifa haitotangazwa rasmi, na sintoshangaa endapo taarifa hii inayoitoa itakuja kukanushwa au yatatolewa maelezo tofauti, kwa sababu kinachohitajika sasa ni muda. Idara ya usalama wa taifa inaonekana kwamba ina ajenda kama hivi, huyu mkurugenzi mkuu amekuwa akijaribu kufanya, kwa sababu tatizo kubwa ambalo linaikabili taifa letu na ambalo litachukua pengine muda mrefu kutatuliwa ni ukweli kwamba katika miaka hii takriban 7, Rais Magufuli aliingia madarakani tarehe 5 Novemba 2015.
na mpaka sasa ni kama amekuwa madarakani kwa takriban miaka 6 na miezi kadhaa. Ni kwamba katika kipindi cha utawala wake ilikuwa ni serikali ya mtu mmoja, yeye mwenyewe, na aliwaleta katika uongozi watu aliodhani watamtumikia kama watumwa wake. Sasa hili la ujio wa kifo chake ni kitu ambacho hakikutarajiwa, kwa sababu ilitarajiwa pengine atakuwa madarakani kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna watu wanahofia maslahi yao, na hawa watu ni hatari. Hawa watu wako tayari kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hili ni swala muhimu, licha ya taifa kukabiliwa na changamoto hii ya msiba, lakini ni muhimu pia kuelewa mustakabali wa nchi unategemea sana kuzingatia katiba. Na hiyo katiba ilikuwa inasiginwa kwa sababu moja, kama ninavyosema, matatizo ya Magufuli, hatuwezi kumsema vibaya maana ni marehemu, lakini moja ya matatizo ni kwamba alivunja kila kitu. Kwa hiyo serikali ilikuwa inaendeshwa na mtu mmoja. Kwa Uingereza wanasema one man government, ni serikali ya mtu mmoja. Katiba ilikuwa imesiginwa, bunge limekuwa halina meno, serikali ndio imejazwa watu kutoka Chato huko, na mahakama nayo ilikuwa inapelekeshwa jinsi inavyotaka. Sasa ni dhahiri kwamba kuondoka kwake kunamaanisha kuwa baadhi ya watu nafasi zao wanahofia, na pia maovu yaliyotokea katika kipindi hiki cha utawala, definitely wanahitaji protection ya namna fulani, na njia pekee ni kuwa na watu wao katika sehemu maalum. Nadhani kutakuwa na changamoto kubwa sana huko kwenye idara ya usalama wa taifa, kwa sababu ilikuwa ni kama inaendeshwa kama kampuni ya ulinzi binafsi ya Rais Magufuli. Kwa hiyo kutahitajika mabadiliko makubwa pamoja na kuhakikisha kuwa taasisi hiyo inawatumikia wote. Lakini kwa ujumla, la muhimu kwa sasa ni kwamba huu mpango haramu unaopangwa kufanyika wa kumuingiza mtu ambaye sijui utafanyika vipi, sina uhakika, sielewi, maana sielewi haya mambo yatatokeaje, lakini taarifa hii nimepata kutoka katika vyanzo vya kuaminika, na laiti ingekuwa sina uhakika nisinge pata ujasiri wa kuweka vitu hivi hadharani. Nadhani mnafahamu wakati niko nawaletea taarifa mbalimbali kuhusiana na swala la kifo la kuugua kwa Rais Magufuli, nilikuwa makini sana kuto kuongea kwamba hali yake hasa ikoje au mazingira yakoje, kwa sababu hivi vitu vinataka kuwa na uhakika. Unaweza ukatoa tu taarifa ambayo baadaye ikawa na athari kubwa. Lakini hii taarifa nimepata kutoka katika vyanzo vyangu vya kuaminika na sina shaka nayo, na hali iko hivyo. Kubwa zaidi linalonifanya nitoe hadharani sio tu kutangaza, lengo langu halikuwa hasa kutangaza, lakini lengo langu ni hiyo hofu ya huo uhuni unaotaka kufanywa na huyo mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa na huyo daktari wa rais, vitu ambavyo nadhani vinaweza kuliingiza tatizo kwenye taifa kwenye matatizo. Na nawasihi Watanzania wenzangu kusimama kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na kama ni Mama Samia ndio anayestahili kushika wadhifa huo, basi kusitokee uhuni wa aina yoyote. Basi mimi nadhani nimetimiza wajibu wangu kuwaletea taarifa hii na kuwaeleza nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Nawatakia siku njema, asanteni na kwaherini.